Unaambiwa kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo kama kilimo ni uti wa mgongo, manake mali ipo shambani. Kitakachofanyika sasa ni maarifa, yani inahitajika maarifa. Namna gani unaweza kufanya kilimo cha zao husika. Leo mimi nataka nikuonyeshe namna gani unaweza ukatengeneza nafasi ya kupandia kwenye mahindi, kilimo cha mahindi. Nadhani wengi tunakutana na mfuko wa mbegu unaponunua, unakuta umeelekezwa kwamba fanya 1 2 3, kwamba vipimo vya kutoka mstari mmoja kwenda mwingine ni sentimita 75, mbegu kwenda mbegu nyingine sentimita 30. Je, unafanyaje ili uweze kuvizingatia hivyo vipimo, uweze kupima shamba lako kwa urahisi? Utakachokifanya cha kwanza, utakuwa na kamba, utatengeneza kwanza mambo fupi fupi tu ambazo unaweza ukagongelea kwa chini. Unatengeneza kama mimi nilivyotengeneza hapo, kuna hizi mambo nimeweka pande moja. Kwa hiyo unavichonga vizuri ili viweze unapogongelea viweze kuzama kwa urahisi. Kwa hiyo utakachokifanya baada ya kutengeneza hizo mambo utakuwa na kamba, na baada ya kamba utakuwa pia na kipimo. Hichi ni kipimo ambacho nimetumia kugongelea hizi mambo. Hichi ni kipimo ambacho nimepima kutoka hapa, urefu wake ni sentimita 75, lakini kutoka hapa kuja hapa kuna sehemu nimeweka alama hapa. Hii alama hii ina sentimita 30 kutoka hapa. Hii ndiyo alama ambayo itaniongoza kutoka shimo moja kwenda shimo lingine. Lakini kutoka mstari kwenda mstari mwingine ni hii hapa alama kutoka ni hii fimbo yote hii. Hii fimbo nzima kutoka hapa kuja hapa ambayo ni sentimita 75. Kwa hiyo nilichokifanya mimi baada ya kutengeneza hizo mambo zangu, nimetengeneza tu za upande mmoja, zipo hapa, nimegongelea kutoka hapa hadi mwisho kule. Naomba uzione. Unaweza ukaziona ni kutoka hapa kuja hapa ni sentimita 75. Kutoka hapa pia na hapa ni sentimita 75. Kwa hiyo kama unavyoona hichi kipimo ndicho nilichotumia. Hichi kipimo kina sentimita 75 hichi. 75, na hapa pia kina sentimita 75. Kwenda pale sentimita 75, lakini huku nimegongelea upande mmoja mambo zote mwanzo mpaka mwisho nimepima mpaka mwisho. Lakini upande ule mwingine kwa kuepuka kugongelea mambo kote kote, unatengeneza mambo hizi mbili tu. Moja utaisimika inakuwa ya permanent kwenye mstari wa kwanza. Unaigongelea, unaweka kamba yako, lakini mstari utakaofuata unakuwa na mambo yako moja unaichonga vizuri special kwa ajili ya kuna hama nayo. Kila unapopima hizo sentimita 75 upande ule, kwa kufuata hivi vya huku unagongelea, unavuta kamba yako, unachimba mashimo. Ukishachimba mashimo basi unakuwa unahama nayo tena kwenda mstari mwingine. Hapa hivi kutoka hapa kuna kifundo na hapa kuna kifundo na hapa kuna kifundo na hapa kuna kifundo na kifundo mpaka mwisho wa hii kamba. Sasa hivi vifundo ndivyo vyenye sentimita 30 niliyopima. Nilichokifanya, nilitengeneza hivi vikamba vya kutumia kamba nyingine ya plastiki vidogo vidogo tu ambavyo tengeneza vidogo vidogo tu ambavyo unaweza ukashika ukafunga hapa. Kwa hiyo nilichokifanya cha kwanza, nikawa na marker pen. Nikaweka kipimo changu hichi, unaweza ukakikata kabisa ukakivunja, ukawa unaenda nacho sasa pole pole. Nilipoweka hapa hivi nikachora na marker pen yangu. Nikaja hapa nikachora tena. Hapa nikachora. Hapa nikachora mpaka mwisho. Baada ya kuchora sasa vipimo vikawa vimechorwa vya kila sentimita, vya kila 30 cm. Kwa hiyo nilichokifanya nikaja sasa na hizi kamba zangu zingine hizi nilizozikata kata, nikawa nafunga sasa kote mpaka mwisho. Lakini hizi kamba mbadala wa hizi unaweza ukachukua nguo zilizoisha au kitambaa kilicho ambacho hakitumiki ukakikatakata vipande vidogo vidogo, vipisi vidogo vidogo kama kamba vya kufunga badala ya kutumia hizi manila, kwa sababu hizi manila usiposhika vizuri zinaweza zikakukata mikono, zinaweza kutengenezea malengelenge. Badala ya ili kuepuka hilo unaweza ukatumia hivyo vitambaa vitambaa, chagua rangi yoyote, inaweza ikawa nyekundu au ya njano ambayo unaweza ukafunga ikaonekana. Kwa hiyo mchimbaji atakuja afate hivi vipimo, mchimbaji wa mashimo. Baada ya kuchimba mashimo, basi unaweza ukaweka mbolea yako kesho yake unakuja unapanda mbolea, iweke sentimita 5 kwenda chini, ili mbegu ukija kupanda isije kaguswa, isije kagusana na ile mbolea. Kama unavyofanya mbegu mche ulioota kuweka sentimita umbali mbolea kuweka umbali wa sentimita 5, basi na kwenda chini weka vivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya hapo utaendelea na huduma zingine. Umuhimu wa kutumia hivi vipimo sasa, kuna umuhimu gani? Ukitumia vipimo hivi, maana yake miche itakayoingia kwenye shamba itaingia miche sahihi. Idadi ya miche ambayo inatakiwa ingie kwenye ekari moja, basi itaingia idadi hiyo hiyo, na mavuno utapata kama ulivyoelekezwa kwenye mfuko, kwa sababu kuna wengine wanalalamika, mfuko natuambia nitavuna ekari moja nitavuna gunia kadhaa, lakini unakuta navuna hata nusu haifiki. Kwa sababu gani? Hafuati vipimo. Anaweka mbolea lakini miche iliyopo mle ni michache. Yaani umefuata huduma zingine zote lakini miche uliyoweka mle ni michache. Nini unategemea? Maana yake lazima uvune kidogo. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kilimo kwa kuzingatia vipimo, na sio kwenye mahindi tu, hata kwenye mazao mengine. Nimepiga sumu hapa ya magugu, nimepiga glyphosate. Kwa hiyo nitakachokifanya baadaye, hapa natarajia baada ya siku kama 5-7 mbeleni huko, kwa sababu sasa hivi nimepiga siku ya tatu hii, yameshaanza kuonekana kukauka. Kwa hiyo baada ya siku kadhaa mbeleni huko yatakuwa yamekauka vizuri. Nitapita na mashimo yangu, nitafuata hatua zingine zote mpaka kupanda. Kwa hiyo nikishapanda nitaendelea na huduma zingine. Kitu kingine ambacho nataka kuongezea ni kwamba usije ukaacha kuchimba mashimo. Mimi nashauri kama mtu unatumia kilimo ambacho ni unapiga tu sumu uje upande, basi ni muhimu kuchimba mashimo. Ili mashimo unajua ukipitisha jembe pale panakuwa tifutifu. Kwa hiyo mizizi, mmea ukishaota unakuwa na nafasi ya kutembea ile mizizi. Lakini vinginevyo ukipanda hivyo hivyo, basi ujitahidi uwahi kuja kufanya palizi ya mapema ambayo ni ya kutifulia mche mche mche, baada ya kila mche unatifulia. Nitakuwa nakuletea mara kwa mara vitu kadhaa ili kushare ideas za kilimo kwenye mazao mbalimbali. Hilo nitakuhakikishia kwenye kupitia hii channel nitakuwa nakuletea masomo mbalimbali. Utajifunza mengi kupitia hii channel. Endelea kutufuatilia, subscribe kwenye akaunti yetu hii, uendelee kupata masomo. Tutashare ideas za kilimo kwenye mazao mbalimbali. Kwa hiyo endelea kutufuatilia. Kwa wale ambao mnaomba namba yangu, nitawapostia, hamna shida, nitawaleteeni namba yangu. Mtakuwa mnanipata, tunapeana ushauri. Tunahitaji kila mtu afaidike kwenye kilimo.